Dada Eliza, habari za Tanga?
Nzuri.
Mhm. Hiyo nzuri jamani. Nzuri kweli. Au bosi wako alikuwa anakunyanyasa? Eh?
Hapana, nilikuwa tunaishi naye vizuri.
Mlikuwa mnaishi vizuri?
Ndiyo.
Okay. Aha. Umemaliza mkataba wako.
Ndiyo.
Ulikuwa na malengo gani wakati umekuja hapa? Na ulitokea wapi?
Nilitokea mkoa wa Njombe.
Njombe.
Ndiyo.
Ah, okay. Hivi Njombe sio Iringa eh? Siku hizi ni mkoa.
Ndiyo.
Zamani ilikuwa ni wilaya ndani ya mkoa wa Iringa.
Ndiyo.
Au mwenyewe hujui mkoa wako umezaliwaje zaliwaje kwa mkoa?
Ndiyo.
So ulivyotusikia ukaja hapa ulikuwa na malengo gani?
Nilikuwa na malengo mengi.
Ongea basi kwa sauti kama mdada aliyemaliza mkataba jamani. Au bosi wako hajakulipa mishahara yako ni? Au umelipwa mishahara yote?
Amenilipa. Ndiyo.
Kila kitu.
Ndiyo.
Sasa hebu ongea basi na una hela unayo au umeibiwa? Eh?
Nilifungua akaunti.
Umefungua akaunti eh?
Ndiyo.
Au ndio wadada nataka kuwasikia eh. Ukafungua, nani alikusaidia kufungua akaunti?
Alinisaidia bosi wangu wa Tanga.
Wow. Hao ndio mabosi ambao mimi nawataka aisee. Ehe, akakusaidia kufungua akaunti. Ukafungua wapi?
Nilifungua kule kule Tanga.
Benki gani?
Ni NMB.
NMB.
Ndiyo.
Akaunti ina makato?
Ina makato lakini kidogo.
Sasa hiyo ndio inabidi tuongee na NMB jamani, watutengenezee akaunti za wadada ambazo hazina makato. Akaunti ambazo hazina makato, kwa sababu nyinyi mnakuwa na malengo ya muda mrefu, si ndio?
Hakuna.
Si umefanya kazi mwaka mzima.
Ndiyo. Ndiyo.
Imagine kama hela yako inakaa pale mwaka mzima inakatwa, sasa itakuwaje? Inabidi watuwekee akaunti jamani, wadau wa NMB au hata na taasisi nyingine, kwa wale ambao wataona hii ni opportunity. Hawa wadada kila mwezi wanaenda kazini na wana malengo ya muda mrefu. Dada anataka atafuta mtaji wake, akimaliza mwaka akafanye biashara. Wengine ndo kama hao mnaona wanarudi makazini, hao wote hao wanarudi kazini hapa. Kwa hiyo akaunti zao ziwe ni zile zinazopata nini? Faida. Akaunti zinazopata faida. Jamani, hii ndio natangaza hivyo. Hii natangaza na niko ni intention kabisa ya kwamba tupate akaunti za wadada wa kazi ambazo tutakuwa tunazitangaza hapa. Wadada wote wa kazi wanaopita hapa waweze kufungua hizo akaunti. Tena wengi niwaambie kabisa, wengi hawana NIDA. Kwa hiyo hiyo akaunti waweze kuifungua kwa kutumia barua za serikali ya mitaa, kwa sababu walio wengi wana uwezo wa kuaccess barua za serikali ya mitaa, lakini wafunguliwe akaunti ambazo zinaweza kuwa na wanapata angalau hiyo nini tumesemaje, faida. Kwa hiyo hela yake fixed account, hatoi hiyo yeye hela yake, mshahara wake unaingia tu, unaingia tu labda ndani ya mwaka. Ehe, si ndio? Anamwambia bosi wake labda mimi nipe tu 10,000 au 20,000. Sasa wewe kwa bosi unakula, unalala. Mabosi wengine ndio hao wana utu, kila kitu unanunuliwa, sabuni sijui nini. Wengine hadi pedi mnakuwa mnanunuliwaga, uongo. Kwa hiyo naweza kusema labda mimi kwenye mshahara wangu nitatumia tu 10,000 au 20,000, hiyo nyingine niwekee kwenye akaunti yangu. Sawa eh? Hiyo akaunti ya makato hiyo hapana. Hiyo itabidi ufanye mpango tupate akaunti ambayo haina nini?
Makato.
Makato. Haya, na imani message sent and delivered. Kama kuna benki watu maafisa huku mnatufuatilia, najua sisi hawa mabosi wengi wa wadada wa kazi ni wafanyakazi wa mabenki. Kwa hiyo jamani, fursa ndio hiyo, njooni tuongee hapa tujue tunafanyaje. Kuna fursa kubwa sana hapa ya hawa wadada, mwawekea akaunti zao, akaunti ya wadada wa kazi Tanzania. Na hata wale ambao hawako chini ya mradi wetu, tukianza kuitangaza hiyo akaunti tu, mtapata wadada wengi sana watafungua hiyo akaunti na wataweza, hela zao zitakuwa safe, kwa sababu pia tunapata kesi za wadada hela zao zinaibiwa. Yaani kuna wadada tu mmoja kaibiwa hela zake 250,000, alikuwa ameweka kwenye begi lake. Kwa hiyo wadada wanakaa na hela kwenye mabegi au kwenye simu, kwa hiyo zinakuwa yani kama vile haziko sehemu salama. Kwa hiyo mabenki fikirieni, hii ni fursa. Naona kila siku hapa tuna wadada sijui kwa mwezi wanapita hapa wadada labda 100. Sasa wewe kila mwezi ukapata akaunti 100, na hizo ni za Wadada Center. Bado wadada wanaotufuatilia wengi sana wanatufuatilia content zetu, wanafuatilia kwa sababu zinawajenga. Si hapa tunafanya kazi kubwa sana kuwajenga wadada wa Tanzania waweze kutoka kwenye kazi za nyumbani nao wafike kwenye CEO kama Superwoman hapa Ya? Kwa hiyo wananifuatilia, hata ambao hawako chini ya mradi huu wanafuatilia kwa sababu ninawapa maarifa na wakochi na wasaidia namna ya kuweza kuanza chini na kufika juu, ili ile culture wadada wa kazi wanaishia tu kwa wadada wa kazi. Huo mambo ya ujinga ujinga hapana. Sasa hivi wadada wanaanza kazi za ndani, ndani ya mwaka miaka miwili anaenda kufanya shughuli zake nyingine, na siku moja anakuwa superwoman, anaishi maisha yake anayoyataka. Hizo ndio sera zetu hapa. Haya. Kwa hiyo dada Eliza, kwanza hongera sana kwa, nimependa hiyo nani ya account imetokea kwako. Hiyo fursa ya kuhamasisha kupata akaunti. Kwa hiyo nakupongeza kwamba umekuwa ni dada ambaye umeweza kufungua akaunti, japo akaunti hiyo haijawa nzuri kutokana na kwamba ni ya makato. Lakini nimpongeze bosi wako kama ananiona, ni miongoni mwa mabosi wazuri sana. Unapokuwa na dada wa kazi ukafikiria jinsi ya kumsaidia, hata kufungua akaunti ni kitu kikubwa. Mabosi wengine hata tu kujua jina la dada hawajui. Kuna bosi nilikuwa namuuliza dada yako anaitwa nani? Anabaki ananikodolea macho. Kwa hiyo bosi ambaye anajishughulisha mpaka kuwaza hela ya dada itakuwaje salama, nimsaidie afungue akaunti. Bonge la bosi. Kuna baraka nyingine tunazipataga tu kwa sababu ya namna ya kufikiria watu wengine vizuri, kwa sababu hata mtoto wako atafikiriwa na mtu mwingine siku moja. Kwa hiyo kwa bosi, hizo ndio salamu zako za pongezi. Hongera sana kwa kumsaidia dada akaweza kufungua akaunti. Na najua kuna mabosi lakini wachache sana huwa wanawafikiria wadada na kuwasaidia waweze kufungua akaunti za benki ili waweze kutunza na kuhifadhi hela zao. Haya. Sasa dada Eliza, bado naona umerudi kituoni, unataka kuendelea na kazi. Malengo yako hayajatimia?
Bado hajatimia.
Bado.
Ndio.
Kwa hiyo unahitaji kufanya tena kama mwaka mmoja.
Ndio, nataka niongeze mwaka mmoja.
Oh. Unataka kuongeza. Sasa mbona ukuongeza kwa bosi wako? Ukutaka kuna mdogo wake.
Saizi kule anaishi na mdogo wake. Ndio.
Kwa hiyo hakuwa tena anahitaji dada.
Ndio.
Lakini mmemalizana vizuri?
Tumemalizana vizuri.
Vizuri kabisa.
Ndio.
Haya, basi na sisi tunakukaribisha tena.
Asante.
Karibu sana. Na tutaangalia utakapokuwa hapa kama sasa umeshajiwezaweza ili tuweze kukupa angalau zile traditional plus, kwa sababu dada ambaye anamaliza mkataba, tunajua kuna wengine wanakuwa mabosi wameamua tu kuwavumilia, lakini sisi tunataka wale ambao bosi atasema jamani, huyu dada alikuwa ni dada mzuri sana.
Asante.
Tukipata hiyo sifa, basi sisi tunakupromote. Sawa eh? Lakini bosi akisema tu alikuvumilia, inabidi uendelee tu kupambana kwenye level yako ya traditional mpaka utakapojifunza namna ya kutoa huduma nzuri.
Sawa.
Ufanye kazi kwa bidii, kwa uwezo wako wote, bosi wako aone kabisa kwamba kwa kweli dada anapambana. Tunapataga sifa nzuri kwa baadhi na wengine pia tunapataga sifa ambazo sio nzuri. Bosi anakuambia tu kwa kweli niliona tu nimvumilie, lakini huyu dada hapana. Umeelewana eh?
Ndio.
Message sent and delivery kwa wadada. Sio tu ukitoka traditional ukija hapa unapata sijui traditional plus, hapana. Lazima tujue kama bosi wako anasemaje kuhusu utendaji wako. Akisema wewe ni dada mchapakazi unayejituma, sisi hatuna shida, tutakupromote. Ila akisema wewe ni jeuri, ila tu aliamua kukuvumilia. Kwanza na mabosi wenyewe tunawashangaa, kwa nini umvumilie mtu ambaye hawezi kufanya kazi yake sawa sawa? Sababu hapa tunachotaka ni wadada watoke kwenye yale mawazo ya kizamani, yale ya kuokotana mtaani tu unajifanyia fanyia kazi. Sisi tunawafundisha. Kwa hiyo tunataka dada ambao wako tayari kujifunza mafunzo tunayowapa na wanakwenda kuyafanyia kazi, ili wao wakue na mradi ukue. Kwa sababu lengo letu, najua wadada wakikua, hata wadada wengine wa mtaani wataona jamani twendeni Wadada Center, mbona tunaona wadada wenzetu wanatoboa. Ya? Kwa hiyo ujumbe ndio huu kwa wadada ambao mko kazini, pambana, bosi wako akupe sifa nzuri. Na msianze, yani huyu hata ufanyeje hariziki, na nawajua mna midomo hiyo. Utasikia yani bosi wangu hata ufanyeje hariziki. Hamna. Hizo ni lugha za watu wavivu. Wewe fanya kazi vizuri, bosi wako ataona tu na atakupa sifa nzuri. Bosi wako naye ni binadamu. Ukiona haridhiki ujue bado unatakiwa kupambana. Kwa hiyo najua kabisa nishakupa jibu. Usianze, oh yani bosi wangu haridhiki kabisa. Hamna, pambana. Anaridhika tu, wewe bado hujaweza kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo badala ya kusema bosi haridhiki, fanyaje? Pambana. Haya, message sent.